Wakili Boniface Mwabukusi ameibua jipya kuhusiana na wale Wamasai. Bila shaka unakumbuka wale Wamasai wa Ngorongoro ambao wengine waliondoka katika hifadhi hiyo, wengine wakawa wamebaki. Na kama unakumbuka juzi hapo ulitokea mgomo wao wakitaka huduma za kijamii zirudishwe katika kijiji hicho cha Ngorongoro. Sasa nimeona hapa habari mpya kutoka kwa wakili Mwabukusi ama rais wa TLS. Yeye anasema namnukuu kile ambacho amekisema. Anasema hatukatai uhifadhi, lakini hatuwezi kuzungumzia uhifadhi wakati tunaona mapande makubwa ya ardhi eneo hilo hilo tunalosema linahifadhiwa wanapewa watu wa nje, wanapewa wawekezaji ambao wengi hawahifadhi, wengine wanaua wanyama, wanabeba wanyama, wengine wanajenga mahoteli, lakini huyu Masai tu kwa sababu ng'ombe zake na rubega zake tunafikiri kwamba tunaweza kumbeba tu na kumpeleka kokote tunakompeleka. Na kule tunakompeleka kuna migogoro ya ardhi. Tayari kuna malalamiko makubwa ya watu wanalalamika ardhi zao. Nina makumi ya barua za watu wanaolalamika kutokulipwa fidia, kutokutafutwa kwa sheria, kutokufuatwa kwa sheria. Sasa unajiuliza tunatibu nini? Kwa hiyo kama TLS, chama cha wanasheria wa Tanganyika, tunaliangalia hili kwa uzito mkubwa. Tumeshaunda kamati, tunasubiri ifanye, kwa sababu nia yetu sisi ni kuishauri serikali. Alisema hivyo Mwabukusi, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Boniface Mwabukusi, akizungumza usiku wa Jumamosi katika mdahalo wa Clubhouse kupitia jukwaa la Sauti ya Watanzania. Sasa mnangu kusomea pia baadhi ya comment juu ya hiki ambacho amekisema wakili Mwabukusi kwamba kuna malalamiko ya mgogoro wa ardhi kule ambako wanapelekwa Wamasai. Huyu anasema Mwabukusi, Mungu azidi kukuongeza, unafanya kazi nzuri sana. Huyu hapa anasema TLS iendelee kupiga kazi. Anasema hawa ndio wasomi tunaowataka, achana na kina wale wa IQ 00. Anasema anaupiga mwingi sana. Anasema uko sahihi wakili Mwabukusi, ila najiuliza huo ushauri mtakapoipa serikali mna uhakika watauzingatia na kuufanyia kazi? Kama hawatauzingatia mtafanya nini kama Tanganyika Law Society? Watawala wana shingo ngumu sana. Jamaa amecomment hivyo, anasema yani ni maajabu. Anasema huo unaofanywa na serikali ni ukoloni mamboleo, ujinga wenye unyama unaonyesha ule unyani wa Afrika, kumnyanyasa mwenzie ili hali mgeni anufaike. Ni wakati wa Tanzania kuchukizwa na kuidai nchi yao kwa nguvu. Huyu hapa anasema huyu sio chawa bali ni mtu makini na anaitambua kazi yake vilivyo. Anasema kweli kabisa, unafukuza Wamasai, unasema wapo kwenye eneo la hifadhi, alafu mnaleta wawekezaji ambao hapo hapo sehemu la eneo la hifadhi. Jamaa naye amecomment hivyo. Huyu hapa anasema ni kuombe walau sawa. Hizi ni baadhi tu ya comment juu ya hiki ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi juu ya kile ambacho amekiibua kwenye sakata la Wamasai wa Ngorongoro. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.